Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Tuangalie mpango wa kupora mali za Russia ili kufidia hasara za vita vya Ukraine ambao utawasilishwa katika mkutano wa G7. Serikali ya Ubelgiji imetangaza kuwa imewasilisha pendekezo kwa wawakilishi wa nchi za Magharibi na wa kundi la G7 la kutaifisha mali za Russia ili kufidia hasara za vita vya Ukraine. Kwa mujibu wa gazeti la Financial Times, pendekezo la serikali ya Ubelgiji litawezesha kuchukua ahadi kwa Russia kukubali kubeba deni kwa ajili ya kukusanya mapato ya fedha ili kuikarabati Ukraine na wakati huo huo kutumia mali za Russia ili kupata hakikisho la kulipwa madeni hayo. Gazeti la Financial Times limeendelea kueleza kwamba muungano wa nchi zinazoiunga mkono Kiev utaitaka Moscow ilipe madeni yatakayotokana na ahadi itakayotolewa na nchi hiyo, na kama itakataa, kundi la G7 litaanza kutaifisha mali za nchi hiyo zilizozuiwa. Mchakato huo unaonyesha njia iliyokusudiwa kutumia kukwepa baadhi ya vizuizi vya kisheria kwa ajili ya kutaifisha fedha za Russia. Mwezi uliopita, Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo aliwasilisha mpango wa kuwezesha kutumia mali za Russia kwa sura ya dhamana ya kudhamini mahitaji ya kifedha ya Ukraine. Kulingana na Financial Times, ambalo lilihudhuria mazungumzo kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya kuhusu utaifishaji wa mali za Russia, pendekezo hilo la Ubelgiji ni jaribio la kutafuta mwafaka kati ya maoni tofauti katika AU na katika G7. Sambamba na maombi ya mara kwa mara ya Ukraine ya kujiunga na shirika la kijeshi la NATO na kupokea msaada kutoka nchi za Magharibi na kufuatia harakati za nchi za Magharibi karibu na mpaka wa Russia, mnamo Februari 24, 2022, Rais Vladimir Putin wa Russia alijibu ombi la msaada wa kijeshi la wakuu wa maeneo ya mashariki ya Ukraine ya Donetsk na Luhansk kwa kuamuru kufanyika shambulio la kijeshi katika mkoa wa Donbas wa nchi hiyo. Baada ya mashambulizi hayo ya Russia dhidi ya Ukraine, Washington na washirika wake walijibu hatua hiyo ya Moscow kwa kuiwekea vikwazo Russia. Kwingineko, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema anatafakari uwezekano wa kumfuta kazi afisa wa ngazi ya juu katika jeshi la nchi hiyo, Jenerali Valery Zaluzhny. Rais Zelensky amekiambia kituo cha television cha Italia Rai katika mahojiano yaliyorushwa Jumapili kwamba anafikiria kuchukua hatua hiyo kama sehemu ya mpango mpana wa kuelekea mwanzo mpya nchini Ukraine. Tangazo la kiongozi huyo limeishtua Ukraine na kusababisha wasiwasi kwa washirika wa nchi hiyo iliyoko vitani na Russia. Katika ufafanuzi aliotoa kupitia mahojiano hayo, Rais Zelensky pia ameweka wazi kwamba hafikirii tu kufanya mabadiliko jeshini, bali anataka pia kuwaondoa viongozi kadhaa alionao serikalini. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya ndani vya Ukraine na nchi za Magharibi, wiki iliyopita rais huyo alimuomba mkuu wa majeshi Zaluzhny ajiuzulu, lakini jenerali huyo alikataa. Rais Zelensky amekuwa katika mvutano kwa muda na jenerali wake huyo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, mwakilishi mkuu wa AU Josep Borrell ametangaza kwamba atasafiri hadi Kiev baada ya hafla hiyo huko Warsaw, kulingana na AFP. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya kwa mara nyingine tena alitoa wito kwa nchi za AU kuunga mkono Ukraine bila kujali gharama. Hapo awali Borrell alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Warsaw akitangaza kwamba AU itaanzisha hatua za vikwazo dhidi ya makampuni yaliyo katika nchi mbalimbali ambayo AU inazingatia kuhusika katika kukwepa vikwazo dhidi ya Moscow. Kwingineko, msemaji wa serikali ya Ugiriki Pavlos Marinakis amewaambia waandishi wa habari katika mkutano kwamba Athens haina nia ya kuweka usalama wa taifa lake hatarini kwa kukabidhi mifumo ya makombora ya S-300 kutoka ardhini hadi angani kwa Kiev. Alipoulizwa kama baraza la mawaziri lilipanga kutuma mifumo ya S-300 kwa Ukraine, alisema, tunahitaji kudhibiti habari hizi za uongo, hasa linapokuja suala la ulinzi wa nchi na taswira yetu nje ya nchi. Hakuna mipango kama hiyo hata kidogo, na ninakanusha vikali taarifa kama hizo. Kwa vyovyote vile, serikali haijawahi kukusudia kuweka usalama wa nchi hatarini chini ya sera yake ya ulinzi. Chanzo cha serikali ya Ugiriki kiliwaambia waandishi wa habari hapo awali kwamba Athens haikufanya uamuzi wowote juu ya kutuma mifumo ya ulinzi wa anga iliyotengenezwa na Urusi huko Kiev na badala yake kuweka silaha zingine. Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis alimhakikishia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika simu mnamo Januari 29 kwamba Athens itaendelea kutoa msaada kwa Kiev katika ngazi ya nchi mbili na ndani ya AU na NATO. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alituma barua Kwa waziri huyo akimfahamisha kuhusu uamuzi wa Wizara ya Mambo ya Nje wa uwezekano wa kuuza ndege za kivita za F-35 na vifaa vinavyohusiana na hilo vyenye thamani ya dola bilioni 8.6 kwa Ugiriki. Kwingineko, mwanajeshi aliyetekwa wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine Fyodor Dibits amefichua kwamba alipitia mafunzo ya mapigano katika kituo cha mafunzo nchini Uhispania, lakini hayakumsaidia chochote yeye na wenzake wa Ukraine, amesema katika video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Fyodor amesema kuwa alihamasishwa baada ya kuondoka katika ofisi ya uandikishaji jeshini. Yeye na wanaume wengine waliohamasishwa walipelekwa kwenye kituo cha mafunzo cha Desna huko Ukraine kwa muda wa wiki mbili, kisha wakapelekwa kwenye mafunzo ya wanajeshi wapya nchini Hispania. Katika kituo cha mafunzo, mlango ambao ulikuwa ni alama ya Royal Academy, askari wa Ukraine walipata mafunzo kupiga risasi na kuendesha mitambo ya M113. Fyodor pia alizungumza juu ya utoaji duni na ukosefu wa karibu kabisa wa vifaa vya kijeshi vinavyoweza kutumika katika kampuni yake. Kulingana na Fyodor, kamanda wake wa kikosi aliweka chini karibu 70% ya askari wake katika muda wa wiki mbili zilizopita. Anasema alitutuma kuchinja tukiwa na bunduki za kushambulia dhidi ya warusha guruneti. Hatukuwa na hata majembe ya kuchimba mitaro, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya na Shirika la Fedha la Kimataifa kitengo cha sekta binafsi cha kundi la Benki ya Dunia wametia saini makubaliano ya uwekezaji katika ujenzi wa Ukraine wenye thamani ya euro milioni 500 kulingana na taarifa ya Tume ya Ulaya. Taarifa hiyo inasema Tume ya Ulaya na IFC wametia saini mkataba wa dhamana ya kusaidia uwekezaji ambao utasaidia kuendesha ujenzi wa umoja na endelevu nchini Ukraine. Kupitia makubaliano hayo, Umoja wa Ulaya utatoa hadi euro milioni 90 katika dhamana ya kifedha kusaidia uwekezaji nchini Ukraine kwa IFC, mwanachama wa kundi la Benki ya Dunia, kama sehemu ya programu ya IFC ya Better Future Program. Uwekezaji uliohamasishwa chini ya mpango huo na sekta kibinafsi unatarajiwa kufikia zaidi ya euro milioni 500 katika sekta zote, ikijumuisha miundombinu muhimu na uzalishaji wa bidhaa, kukuza uondoaji carbon na uhifadhi, alisema. Jumla ya msaada wa AU kwa Ukraine na watu wake tangu Februari 2022 ni sawa na zaidi ya euro bilioni 88, AU ilisisitiza. Hii ni pamoja na michango kutoka kwa taasisi za AU na nchi wanachama kwa msaada wa kiuchumi, kifedha, kijeshi na kibinadamu, pamoja na kuwahifadhi wakimbizi wa Ukraine katika nchi wanachama wa AU, ilisema taarifa hiyo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko ni kwamba washirika wa magharibi wanatuma ishara kwa Kiev kwamba wanaona uwezekano wa Ukraine kurudisha ardhi iliyopoteza katika mzozo na Urusi ni mdogo, gazeti la El Pais la Uhispania linaandika. Kwa mujibu wa jarida hilo, Marekani na Ulaya zinaongeza joto kwa wazo la kukabidhi baadhi ya maeneo kwa Urusi ili kuhakikisha usalama wa Ukraine kwa muda mrefu. Jarida hilo linasema kuwa kadiri mzozo unavyoendelea ndivyo inavyokuwa vigumu kwa washirika wa Kiev kukubaliana kupeleka msaada kwa Ukraine. Hili la kwanza kabisa linakwenda kwa Marekani, ambapo wanademokrasia na Warepublican hawakubaliana juu ya usaidizi zaidi wa kijeshi kwa Kiev. Hasa gazeti hilo linaangazia mabadiliko katika matamshi ya rais wa Marekani Joe Biden. Alisema Disemba mwaka 2023 kwamba Washington itaendelea kutoa silaha kwa Ukraine kwa muda mrefu iwezekanavyo. Wakati hapo awali Biden alisema kwamba msaada wa Marekani ungedumu kwa muda mrefu kama inahitajika. Wakati akihutubia mkutano wa kilele wa G20 kupitia kiunga cha video mnamo Disemba 2022, Zelensky aliweka mpango wa pointi 10 wa kufikia amani ambao haukuzingatia msimamo wa Moscow. Hati hiyo inataka haswa kuondolewa kwa jumla kwa wanajeshi wa Urusi nje ya mpaka wa 1991 na kurejeshwa kwa udhibiti wa Ukraine juu ya eneo la kipekee la kiuchumi katika bahari ya Azov na bahari Nyeusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alibainisha kuwa Kiev ilikuwa ikitoa matamshi kuhusu suluhu la amani bila kuzingatia hali halisi na kwamba Moscow haioni maendeleo yoyote katika mchakato wa amani kote Ukraine, ndiyo maana itaendelea kutekeleza operesheni yake maalum ya kijeshi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alidokeza hapo awali kwamba Moscow ilisalia wazi kusuluhisha mgogoro huo kidiplomasia na iko tayari kujibu mapendekezo muhimu, wakati utawala wa Kiev ulivunja na kupiga marufuku mazungumzo na Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Inaelezwa kwamba ni muhimu kuhakikisha usalama wa Urusi pamoja na uhuru na uadilifu wa eneo la Ukraine katika kusuluhisha mzozo huo. Waziri mkuu wa zamani wa Italia Giuseppe Conte, ambaye sasa anaongoza vuguvugu la upinzani la Five Star Movement, anasema kuna haja ya kuhakikisha uhuru na uadilifu wa eneo la nchi hii Ukraine kwa kuzingatia maslahi ya wakazi wake wanaozungumza Kirusi na kuipa Urusi matarajio ya muda mrefu ya amani na usalama.
Hata hivyo, Conte alisema kuwa ingawa hakuwa na pingamizi la kimsingi kwa Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya, aliamini kwamba mpango huo unapaswa kusitishwa kwani unaweza kuchelewesha mchakato wa amani. Mwanasiasa huyo pia alidokeza kwamba hashiriki msimamo wa Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu Ukraine na pia alitarajia kuonyesha azimio kubwa zaidi mbele ya ukiukwaji wa sheria za binadamu uliofanywa na Israeli. Mara tu baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine, vuguvugu la Nyota Tano lilipiga kura katika bunge la Italia kuunga mkono kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Hata hivyo, miezi 6 baadaye, chama hicho ambacho kilikuwa sehemu ya muungano mpana unaounga mkono serikali ya waziri mkuu wa wakati huo Mario Draghi kilianza kupinga utoaji wa misaada zaidi, kikisema kuwa hakiwezi kusaidia kutafuta njia ya kutoka ya mzozo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.